Tukianza basi taarifa kuu, bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet limekuwa la tatu kuangusha mswada wa BBI nchini. Lois Wangui anaangazia yale yote ambayo yalijiri katika bunge hilo katika siku ambayo bila shaka inaonekana kama ni ya ushindi mkubwa kwa wale ambao wanapinga mswada wa BBI.
Wawakilishi wadi 17 wa Elgeyo Marakwet walipiga kura kuangusha mswada wa BBI ulipotajwa kujadiliwa katika bunge la kaunti hiyo hii leo. Waliounga mkono walikuwa 15. Baadhi ya sababu walizotoa waliouangusha mswada huo ni kuwa BBI haijapendekeza kuongezwa kwa eneo bunge lolote katika kaunti hiyo. Kadhalika walilalamikia kuongezeka kwa nyadhifa za kisiasa, wakisema zitaongeza gharama ya maisha kwa Wakenya.
Objective reason to do so. So I would say that unlike other assemblies where you would have almost 90% of people either rejecting or opposing or voting for, Elgeyo Marakwet County should seek to stand as an example where objectivity and balance of political space and democracy resides.
Waandani wa naibu wa rais William Ruto walipongeza mabunge ya Baringo na Nandi kwa kupinga marekebisho ya katiba kupita kwa BBI.
It speaks of very healthy democracy and political space in Elgeyo Marakwet.
Vile hiyo 17 against 15, hiyo mimi nafurahia kwa sababu ni demokrasia. Kila mtu alichukua judgment yake na akatoa maoni yake.
Wachanganuzi wa siasa wanadai kuangushwa kwa BBI Elgeyo Marakwet ni pigo kwa gavana wa kaunti hiyo Alex Tolgos, ambaye ni kiongozi wa maswala ya BBI katika eneo la Bonde la Ufa.
So wito wangu kwa wananchi ni kwamba mkiona kitu ikiwekwa public participation, muattend. Kama wale walifika pale na walikuwa wajinga, lazima mkubali kubeba siku ya wajinga.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa bunge la kaunti ya Uasin Gishu ambalo ni nyumbani kwa naibu wa rais William Ruto. Bunge hilo linatazamiwa kujadili mswada huo wiki hii. Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.